Yanga wana kumbukumbu mbaya na kiwanja cha Highland Estate baada ya kushindwa kufikisha mchezo wa 50, ambapo kwa upande wao walishia michezo 49. Kwa hiyo baada ya kuwa hivyo mambo yakawa ni magumu kwa upande wao kuendelea kuwa na unbeaten. Sasa ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga wanahitaji kufanya jambo kubwa, wanahitaji kumsambaratisha Ihefu kwenye mechi ya hii leo, na tayari Mwalimu Miguel Gamondi ameweka jeshi lake vizuri na anaamini kabisa kwamba atakwenda kupata alama nzuri zaidi. Kwa hiyo mambo yako vizuri zaidi kwa upande wake. Na hapa ninakwenda kukutajia sasa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Ihefu. Golini yupo Djigui Diarra. Tunafahamu pia ubora wa Djigui Diarra, tunafahamu pia umuhimu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho, haswa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni golikipa ambaye ni mtulivu. Tunasema kwamba wale magolikipa wa kisasa basi Djigui Diarra ndivyo alivyo kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia, Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye ni mtulivu, ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo hilo kiutulivu zaidi, ya maana kwamba yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia Joso Malisa Mutambala. Joso Malisa Mutambala tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia Dickson Job yupo kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza kwa upande wa Dickson Job. Kwa hiyo ataendelea kuwepo. Wakati huo pia Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, baada ya kukosekana kwenye michezo kadhaa, kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amempa nafasi Bakari Mwamnyeto kuendelea kumuamini zaidi, na anaamini kabisa kuna kitu ambacho atakipata. Kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu utulivu wake. Ukisema injini ya Yanga basi ni Khalid Aucho. Lakini pia Mudathir Yahya kama kawaida yupo kwenye eneo la kiungo cha pembeni, yani yeye pamoja na Khalid Aucho wakisaidiana kwenye eneo la katikati. Tunafahamu ni wachezaji ambao wamekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo kwa upande wa Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya watasimama namna hiyo. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye eneo la juu kulingana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji kwenye mchezo husika. Anaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho atakipata. Lakini pia Kennedy Musonda atatokea kwenye eneo la pembeni. Tunafahamu pia Kennedy Musonda akitokea kwenye eneo la pembeni anakuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na msaada. Hivyo kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi ameona pia aweze kumtumia kwa upande huo, kwa upande wa Kennedy Musonda. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kongo, tunafahamu shughuli yake, tunafahamu kazi yake. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Yanga kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa upande huo Max Nzengeli. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, bwana mdogo Clement Mzize anapata nafasi ya kwanza moja kwa moja. Hii ni kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza. Djigui Diarra nambari 1, nambari 2 Yao Attohoula, 3 Joso Malisa, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Khalid Aucho, 7 Kennedy Musonda, 8 Mudathir Yahya, 9 Clement Mzize, 10 Stephane Aziz Ki, 11 Max Nzengeli. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho Yanga wanaweza wakafungwa kama walivyofungwa msimu uliopita? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukrani.